Subhanahu wa ta'ala anasema wasbir ala ma yaqulun. Subhanallah, kuna baadhi ya aya zikisomwa, ndugu zangu, utadhani kama zimeshuka leo. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hii aya utadhani kama imeshuka leo, kwa haya yanaendelea duniani kwa kuwapata Waislamu, Waislamu wa kawaida na wasiokuwa kawaida. Allah anasema wasbir, yavumilie, wasbir, yapuuzie. Watanzania wanasema wasbir, yapotezee. Ala ma yaquluna, kwa hayo wanayoyasema, kejeli, matusi, dharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatukana. Hapa Qurtubi akasema wasbir ala ma yaquluna. Qurtubi akasema minal adha wasabbi wal istihza, vumilia kero wanazokufanyia, matusi wanayokutukana, wal istihza, na kejeli wanayofanya. Wala tajza min qawlihim, usihuzunike kwa maneno yao. Wala tamtani min duaihim, wala usiache kuwalingania. Min al-adha wasbir ala ma yaqulun. Mtume Musa alayhi salam aliitwa ana tezi dume, Adam, mtume wa Mungu, mtume wa Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitwa majnun, mwendawazimu, shair, mshairi, kahin, kohani, abtar, hazai. Na wakati ana watoto saba, sita kwa Bi Khadija radhiyallahu anha na mmoja kwa Maria al-Qibtiyya binti Shamuun radhiyallahu anha, watoto saba. Lakini bado mtume alitukanwa. Kosa la mtume kutukanwa ni nini? Sababu ya Uislamu. Kwa hiyo Muislamu kutukanwa katika dunia ni kitu cha kawaida sana. Unaambiwa ndevu, ukiwa na ndevu kama vile unaambiwa gaidi. Sawa. Nenda South Africa, kaangalia watu wenye ndevu, ndevu mpaka hapa, lakini anapiga oxygen. Si mnajua oxygen? Bangi. Hii ndio lugha ya watoto wa mjini, inaitwa oxygen. Sema oya mwanangu mwana na oxygen mwana. Ukisikia oxygen ujue bangi. Sasa nenda kaangalia ndevu, kaangalia Jamaica, ndevu mpaka hapa. Lakini wale wenye ndevu namna ile hawaitwi magaidi. Lakini Muislamu, na mtu anaweza akatokea akamtukana tu Muislamu bila sababu, kwa kejeli tu. Si mmepata kumsikia kuna mshenzi mmoja huyu? Kuna askofu mmoja mshenzi, mmemsikia? Mimi naomba wataniangalia kwenye mitandao. Yule ni mshenzi. Anaitwa Munishi, sijui Munisi. Jina lenyewe limekaa kama la demu. Ni mshenzi. Naomba dunia inielewe, ni mshenzi. Unamtukana rais wa nchi, kosa lake amevaa hijab, kamfananisha na mama. Dunia imeona haijaona? Mnaogopa kusema nini Waislamu? Yule ni mshenzi. Popote pale alipo, malaika wa Mungu washughulike naye. Unapomtukana mama wa mwenzio wakati hajakutukana, we ni nani? Mal'un, umelaaniwa. Hakuna kiongozi wa dini anakuwa na tabia chafu ya namna ile. Na wasiwasi yule siku anazungumza vile alikuwa amepiga oxygen, kwa amevuta bangi. Kosa manake anavaa yani kama Mswahili muuza kama vile mama ntilie, kaandika kwenye nini yake. Sio mtu wa kumwogopa yule, hapana. Na naomba ikiruka kwenye YouTube iruke, lakini mimi nasema huyu bwana, mimi ninakwambia wazi wazi, wewe ni mshenzi. Usipate tabu. Mimi naitwa Hashim Rusaganya. Kwetu Kigoma Muha. Maana nchi wana kawaida, ukitaka ukiwagonga huwa wanakuuliza uraia.
Na uraia sana wanauliza watu wa Kigoma. You are welcome. Njoo uniulize uraia wangu. Then what is the next? Hivi mtu kama ni kikojozi ukimwambia kikojozi umemtukana? Ni kikojozi kweli? Umemtukana? Sasa hii ni tabia ambayo haikubaliki. Amemtukana, amemdhalilisha. Hivi unadhani mama, watoto wa yule mama Mheshimiwa Rais wamejisikiaje? Huu ni uhuni. Huu ni uhuni. Kama humpendi, humpendi tu. Na kuna wengine wanaingia nyuma ya kisingizio cha demokrasia, o kwamba sijui anakosea, anakokwenda anapotezwa, sijui anafanya nini. Kwa sababu gani? Mwingine wanaingiza chuki kupitia COVID. COVID iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hivi unafahamu kuna baadhi ya watu wazima hata wakichomwa sindano za maji ya soda wanaugua. Sasa ni mambo ya ajabu sana. Hivi nikwambieni kitu kimoja. Naomba kwenye mitandao wataniangalia na wakumbusha waliosoma UDSM. Yupo mtu aliyesoma UDSM hapa? Na wakumbusha miaka ya 80. Miaka ya 80. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mr. Punch. Ni wa kurejesho huko. Ushamkumbuka? Pale UDSM. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch wakati wa Mzee Mwinyi. Awamu ya Mzee Mwinyi alimtukana Mzee Mwinyi Mr. Punch. Si msingizii. Alimchora picha. Maana yule bwana ilikuwa ukiamka asubuhi tu kwenye yale mabweni ya chuo kikuu unamkuta ameweka maneno ya ajabu ajabu. Sasa siku hiyo asubuhi imewekwa picha ya Mzee Mwinyi akiwa rais wa nchi, kachorwa ana msuli na singlet. Watakumbuka watu kwenye mitandao. Ame singlet na msuli, alafu ameweka comment chini eti nchi inaongozwa na ustazi. Shenzi mmoja alikuwa anaitwa Mr. Punch. Sijui yuko wapi yule jamaa. Punch. Yeye kazi yake ni kupachika tu hapo picha. Niwaulizeni swali. Hivi kwa nini kila anapokuwa rais kiongozi nchi hii, kwa nini watu wanachonga sana? Nyie mmeona mjaona? Eh? Kwa nini anapokuwa sio Muislamu hawachongi na tena wanafunga vinywa wako toilet? Lakini anapokuwa Muislamu wanachonga sana. Makafiri tumewakosea nini? Ndio maana Qur'ani inawaambia sura ya 3, ha antum ulai tuhibbunahum, nyinyi mnaipenda mikafiri yenyewe haikupendeni. Naomba niwe live watu wanijue. Huwezi kuutukana Uislamu, tuko hai. Hapana. Na waulizeni swali, kiongozi wa kwanza nchi tangu Allah alipoiumba Tanzania kujenga daraja ya kupita juu nchi ni nani? Mzee Mwinyi pale Manzese. Hamuikumbuki ile? Mnakumbuka mkumbuki? Au mnaogopa? Yaani sijui Waislamu mko vipi? Ukweli lazima usemwe. Mnakumbuka wakati Mzee Mwinyi anaingia madarakani, mimi nasoma Haramaini pale. Nasoma Haramaini. Naanza kusoma Haramaini 81, 82, 83, 84. Ilikuwa mtu akienda Kenya, hapa Kenya Mombasa, unamwagizia dawa ya mswaki Colgate. Mnakumbuka? Ni uongo kweli? Na sabuni za kuogeza kunukia zilikuwa hapa. Aliyekuja kutufundisha dawa ya mswaki ikawa free till now ni nani? Huu ndio ukweli. Sawa? Mzee Mwinyi 81, 82, 83 nafundisha pale kwa Mzee Mtetu, Madrasa Najah. Njia unakata kama unakwenda Tandale sokoni. Hapa kulikuwa kuna msufi. Manzese kulikuwa kuna misufi miwili. Msufi wa kwanza hapa, msufi wa pili pale palipojengwa daraja pale. Palikuwa panaitwa madrasa inaitwa Najah kwa Mzee Muhammad Mtetu, Allahu yarhamu. Mimi nafundisha madrasa Najah pale. Manzese nzima aliyekuwa na TV ni Mpemba mmoja pale karibu na msikiti pale Argentina. Ndio alikuwa na TV, tena ilikuwa na antena namna hii peke yake. Magomeni hapa kwa Sheikh Yahya. Hivi mnakumbuka mkumbuki?
Aliyekuja kuwafanya Watanzania mkaanza kuangalia TV nani? Masi hata kuwa na hata kushukuru. Asalala. Ama kweli kuna methali moja ya Kiswahili maalumu inasema, ukimkuta mbwa kapanda juu ya mti usimlaumu mbwa. Kuna mtu kampa jeuri mbwa kapanda. Cheza na huyu alimpa jeuri mbwa. Sasa mpaka mbwa huyu anathubutu kumtukana Mheshimiwa Rais, kisa anakereka na ule mtandio. Shaitan Mungu amlani, na wanaomuunga mkono wote Mungu awalani. Sasa pale aliambiwa Mtume kwamba vumilia, utatukanwa, utafanyiwa kejeli. Kaambiwa Mtume, hata sisi leo Waislamu na baadhi yetu sisi Waislamu wakati mwingine huwa tunakejeliana. Sheikh Ubwabwa kaingia huyo. Maisha yenu mnaoita ubwabwa mwaiti. Mimi nageukia, mimi napiga huku na huku. Huku napiga na huku napiga. Sheikh kaingia huyo. Mpaka Sheikh anaitwa Sheikh Mizinga. Oya, ushawahi kusikia hiyo? Unajua jina la mashekhe hivi sasa? Kuna mashekhe wanaitwa TRA. Asema huyu shehe anatembea na mashine. Ukikutana naye tu mwanangu kakuandikia na anakupa risiti hapo hapo. Shekhe, ukitembea unanukia sana, una majini. Ukitembea unanuka kikwapa, ustazi huyu hajaoga huyu. Sasa tufanye nini? Nyie mnasemaje? Yaani ukitaka kujua kwamba madhahiri ya Kiislamu, mimi nasafiri sana. Alhamdulillah. Miaka 6 iliyopita nimekwenda Umra na kundi moja. Wakati airport hii ile ya zamani ya Mzee Julius. Nimesafiri na mtu na mwanae na baadhi ya mahujaji. Mimi kama kiongozi nilibakia nyuma, nikamwambia wale ambao ninawaongoza katika Umra watangulie wao. Kupita pale mbele yupo mtu wa migration anacheki passport kila kitu taratibu, anakwambia nenda zako. Wamepita salama pale. Kufika pale kwenye ile mashine ya kupitisha mizigo sasa, mkanda unatakiwa uvue kwa sababu una chuma. Kama una vijisenti senti vicoin hivi, Waarabu wanaita umla, unavitoa unaviweka pale kwenye, kuna viboksi fulani hivi unaweka pale. Saa unavua unaweka pale, simu unazima unaweka pale, viatu unaweka pale, unapita miguu kichele. Sasa yule kijana akapita mara ya kwanza, alipita babake sachi sachi, akapita yule kijana, maanake baba mwenyewe ana ndevu mpaka hapa. Akapita yule kijana amevaa kanzu na kofia, ile kengele haijagonga, akamwambia rudi, akarudi. Mimi nipo nyuma naangalia tu, naangalia tu. Mara ya pili kengele haikupita, mara ya tatu, mwisho yule kijana kisaikolojia walimvuruga, akaanza kama kavurugwa vile. Nikamwambia tulia. Nikauliza, nyinyi huyu ana nini? Sema inabidi tumsachi. Mnamsachi nini? Hii alam haijapiga, ni maana yake ni kwamba hana kitu cha hatari. Amevaa kanzu, hana kitu chochote cha hatari. Passport hii hapa, simu zake mbili hizi hapa, mkanda huu hapa, pesa hizi hapa, vile vicoin coin. Tatizo ni nini? Anasema lazima tumsearch. Nikamwambia yule kijana kwa sauti, nikamwambia unasikia, usipate tabu, hawa tatizo lao ni ndevu. Mmoja akanitazama namna hiyo, alafu na mimi nikamlia jiwe. Nikamwambia tatizo ni ndevu, wanaogopa ndevu. Lakini mtu mwenye kipedo pale anapita, mapaja yanaonekana. Na tukio ile kaja ikatokea hapa Kariakoo miaka 4, miaka 6 iliyopita, kwa mwanamke katika moja ya familia yangu alikuja akaniambia. Nikamwambia kama tungelikuwa pamoja, maji huwa yanachemka, lakini yangekuwa ni barafu. Amevaa hijab inavyotakiwa, tena pwaya. Amepitisha ile mashine mara ya kwanza, akaambia rudi. Mara ya pili akataka kumsearch, Yule dada akamwambia, we, akamwambia si unaiona Msimbazi iko pale, basi polisi watapata habari. Si unaona mimi mwanamke nitakufanyia kitu hutokisahau. Unajua mkwala unasaidia eh? Wanasema basi hata huna nguvu basi hata mkwala. Sasa katika kukaa na ndugu alikuja kunihadithia, nikamwambia kama ningelikuwepo, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sasa huu ni udhalilishaji kwa Waislamu, sio? Mnanielewa? Na vile vile katika shule za ambazo si za Kiislamu, wanastahili tunapowapeleka watoto wetu kusoma, watoto wa kike wanawaambia ni amri kunyoa nywele. Hili wazazi kataeni. Mtoto wa kike, mwanamke katika Uislamu hanyolewi nywele. Hanyolewi hata wakati wa haji na umra, mwanamke hanyoi nywele, ni qadrun umnumla, vinywele kidogo tu ndio anaondoa, vijinywele kidogo, lakini akawa anataka sasa haya ni mambo ambayo yani ni dharau. Dharau. Mtu mmoja amesimama ofisini mlangoni, msikiti uko kama hapa na pale kwa dua, yani kiasi cha mtu kuvuka barabara. Yule bwana akamwambia bosi, akamwambia usiende kusali hapa, ni kusali tu, kama unakwenda lunch nenda, lakini kusali hamna kusali. Akamwambia basi mimi nitaswali ndani. Akamwambia hamna kusali hapa, unafanya kazi. Hebu fikiria tunafanya nini watu kama hawa? Sasa Allah anasema wasbir ala ma yaquluna, yavumilie yale wanayoyasema, yale wanayoyasema. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila, vumilia haya wanayoyasema. Imam Qurtubi akasema rahimahullah, min al-adha, kutokana na maudhi, wasab, matusi, wal istihza, na kejeli. Kama vile Qurtubi tunaishi naye sasa hivi, mavazi ya Kiislamu yanakejeliwa. Kwa mfano hivi nilivyo, nimevaa kanzu na kofia. Kesho mchana naingia katika moja ya ofisi, watu wote wanakuwa tension, yaani wanaona kama vile kuna mtu anaweza kalipuka wakati wote, kumbe wala hata jela mfukoni sina. Ustazi tu kama wanavyotuita wenyewe, wanatuita ustazi, sio ustadhi, ustazi ni ustazi tu. Na jelo tu mfukoni, inawezekana ni jelo yenyewe nikinywa maji na kula winga. Hamza Kanuni wanaita Hamza Kanuni au yellow page. Lakini ndugu zangu katika imani, Waislamu, kuweni na subra, kuweni na subra. Dawa ya mtu kafiri ni subra, lakini lazima uwe na msimamo, ujitambue. Kwa nini? Ukiwa na la ilaha illa Allah unakuwa na akili. Ukiwa na la ilaha illa Allah unakuwa na akili. Ndio maana Mtume akasema man qala la ilaha illa man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sasa hizi ni kejeli, ni mtihani mkubwa. Muislamu si mgomvi na hataki kuwa mgomvi na hataki kuchokoza ugomvi, lakini ukikerwa ukahisi hapa nadhalilishwa, hapana, unaweza kumwambia hata Ibilisi njoo uwe shahidi hapo, afu ujue nini nitakachokifanya. Wasbir ala ma yaqulun, Qur'ani inasema yavumilia yale wanayoyasema. Qurtubi akasema minal adha, maudhi kutoka kinywani, wasabi, matusi, walistihza, na kejeli. Sheitani yule kafiri yule kamfanyia mambo mawili Mheshimiwa Rais. Kwanza akamtukana, lakini kaukejeli Uislamu. Vile anavyovaa Mheshimiwa Rais, ni Muislamu yule si Muislamu? Ni Muislamu. Na vile anavyovaa si ndivyo Uislamu wake unavyotaka? Kosa lake liko wapi? Lakini Allah kabla hajamuumba alishapanga kwamba yule atakuwa rais. Kwa hiyo Watanzania hata mkilia, ile ni kadari ishapita. Na mimi naweza nikasema kuna kitu kimoja, inawezekana Mungu ameona kwamba wanamume wakiingia pale wanakuwa majojojojo tu, wawekee mwanamke. Nyewe mnasemaje? Mnasemaje? Na kuna wanaume wengine utamuona akitembea nje anakuwa kiki sana, akifika ndani afande kwa wife. Akifika basi yaishe. Kwa nini? Hamna neno, inshallah, subra. Lakini akiwa nje anatembea namna hii, utadhani kama John Cena. Akiingia ndani sasa, wasbir ala ma yaqulun, yavumilie haya wanayoyasema. Wahjuruhum, Waepuke, kuepuka kuliko kuwa kwema. Amemtukana Mheshimiwa Rais. Ni askofu pekee ambaye nimepata kumsikia mwenye tabia namna hii. Maaskofu wengine hawana upuuzi huu. Anataka kuwavuruga Watanzania wachukiane. Na mnafahamu kwamba Watanzania baadhi ya familia tumeingiliana, utakuta umamani ni Waislamu, wengine si Waislamu. Mnalijua hili? Tunaishi na tunaishi salama. Miongoni mwao tumo sisi mashekhe. Mimi babani kwangu wote. Wote. Lakini ukikuta tunavyoishi mimi na ndugu zangu, shangazi zangu, huwezi kuamini. Kwa sababu nini? Qur'ani ilishanipa mwongozo. Qur'ani ilishanipa mwongozo kwamba ishi nao kwa wema, ishi nao kwa wema. Kwa hiyo hapa wasbir ala ma yaqulun, kilichosemwa ndugu zangu, hapana, ni kibaya, ni kibaya. Watu kama wale, mtu kama yule, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua atakachomfanya. Mmepata kusikia yule jamaa aliyemtukana, aliyemchora Mtume? Na mmesikia kilichomtokea? Alipewa walinzi wa kumlinda na magari maalum yenye kamera kwamba asivamiwe, lakini kaja malakul mauti taratibu kachukua mzigo kaondoka, kamtukana Rasulullah. Hivi mtu anapomtukana Rasulullah akabembelezwa hakusikia, akanasihiwa hakusikia, akang'ang'ania hakusikia, wajibu wake ni nini? Huwezi kuchukua hatua, lakini wajibu wako mkubwa sana wewe ni kumwomba dua Mwenyezi Mungu amjue kitu cha kumfanya. Na siku zote huwa tunaomba dua, lakini dua zinachelewa, na Mungu anaweka taratibu tu, kwa sababu anajua akitujibu hapo hapo mtu anasema umeiona dua yangu mimi? Mimi hatari, mimi nikiomba hapo hapo na kuondoa. Sasa ile kuona kujifakhiri, Mungu anazimia, unaomba dua, unaomba dua, alafu siku watu washasahau. Maana yule bwana tangu alipomchora Mtume mpaka leo miaka mingapi? Miaka zaidi ya 5. Na dunia ilikaa kimya. Hivi yule jamaa aliitwa gaidi? Naam? Hakuitwa gaidi. Naam? Haijaitwa gaidi. Lakini akitokea Muislamu anakatiza katikati ya ofisi amevaa kanzu na kofia, si hatari? Yule bwana kosa alilolifanya ni kubwa. Amemtukana rais wa nchi, kiongozi wa nchi, alafu ni mama wa watoto wa familia. Hilo ni kosa na hatuwezi kumwacha, lazima tumseme. Tutaendelea kumsema mpaka pale Mwenyezi Mungu atamhukumu, kwa sababu amekejeli. Angezungumza tu mambo ya kisiasa, shauri yao wanajuana wenyewe, lakini kukejeli vazi la Kiislamu amemfananisha na mama ntilie. Pia vile vile kwa maana nyingine amewadharau mama ntilie kwamba ni watu duni sana, hawana maana sana. Subhanallah. Sema kama yule mama muuza ndizi, muuza kama Mswahili hivi. Na unajua mtu akikwambia bana wewe Mswahili, nyewe mnasemaje? Mtu akikwambia wewe ni Mswahili, kakutukana, kakusifia. Hivi Mswahili ni nani? Si mtu anazungumza Kiswahili? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Lakini huyu bana alilolifanya la kumtukana Mheshimiwa Rais, kumdhalilisha Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amlani sheitani huyu.